Kwa mkono wa wana wa Hamori baba wa Shekemu kwa vipande 100 vya fedha. Akajenga huko madhabahu akaiita Eli Eloi Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akajenga madhabahu maeneo yanayoitwa wapi?
Eli Eloi Israeli.
Hiyo ni jina la madhabahu yaliyoijenga, ila alijenga sehemu inayoitwa Bwana Yesu asifiwe.
Shekemu. Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajenga madhabahu eneo linaloitwa wapi? Shekemu. Ni eneo ilikojengwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na madhabahu akaita jina. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutaishughulikia. Endelea kusoma Mwanzo 35 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ni kupiga eneo ilikojengwa madhabahu inayokutesa. Kuna eneo maalum imejengwa hiyo madhabahu. Nimeshakwambia inaweza ikawa kwenye nyumba ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza ikawa sebuleni, inaweza ikawa chumbani imejengwa, au kwenye kajumba fulani. Hiyo madhabahu ndio iliyokufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio inayotuma mapepo.
Amen.
Haleluya. Karibu.
Neno la Bwana nasema, Mungu akamwambia Yakobo,
Akamwambiaje?
panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko.
Betheli. Aha. Ukamfanyie Mungu madhabahu wapi?
Huko.
Wapi?
Huko.
Sehemu gani? Eneo gani?
Betheli.
Betheli. Umeshanifahamu sasa. Kumbe kuna maeneo inakojengwa madhabahu na penyewe panatakiwa pafanyeje? Pashughulikiwe. Tuendelee.
Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Ehe.
Mstari wa pili, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyo kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
Betheli. Anazidi kumfanyia Mungu madhabahu wapi? Betheli. Ehe.
Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Na Yakobo akazificha chini ya mwaroni ulioko Shekemu. Akashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale Eli Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na wale wanaokutesa wanajenga madhabahu eneo fulani, wanamuita shetani kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili shetani litume majini ya kuharibu watu wa eneo lile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunashughulika nao. Haleluya.
Amen.
Kutoka 17 mstari wa 8. Kutoka 17 mstari wa 8. Anasemaje? Kutoka 17 mstari wa 8 anasemaje?
Anasema, neno la Bwana inasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu.
Yaani wana wa Israeli, Bwana Yesu asifiwe, wa Amaleki, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatoka kupigana na wana wa Israeli wapi? Refidimu. Refidimu.
Refidimu.
Kwa hiyo Refidimu pale palikuwa pana machafuko ya vita kati wana wa na kati wa Amaleki na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eneo linaitwa Refidimu.
Zikapiganwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alikuwepo kamanda wa Yesu anaitwa Musa, alikuwepo kamanda wa Yesu anaitwa Yoshua pale kwenye hiyo vita, alikuwepo kamanda wa Yesu mwingine anaitwa Aroni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamanda Yesu mwingine aliyehusika kwenye hicho kikosi cha vita alikuwa anaitwa Huri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa, wakati Yoshua anaenda kupigana, Musa akawa anainua mikono. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa anainua mikono, Bwana Yesu asifiwe, Yoshua anawashinda Amaleki kwa makali ya upanga. Bwana Yesu asifiwe. Akishusha wana wa Israeli wanapigwa, akinyosha, Bwana Yesu asifiwe, Amaleki wanapigwa. Kuna muda mikono ikafanyeje? Ikachoka. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi akina Huri wamtegemeze mikono. Bwana Yesu asifiwe. Mikono ikae angani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtegeza mikono. Walivyomtegemeza mikono, vita ikawa kali. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua akawaangamiza Amaleki kwa makali ya nini? Ya upanga. Eneo linaloitwaje hilo eneo? Refidimu. Mstari wa 15 unasemaje pale? Mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Jehova Nisi.
Alijenga eneo gani?
Madhabahu.
Eneo linaloitwaje? Refidimu. Bwana Yesu asifiwe. Pale walipokuwa wanapigana vita, akajenga madhabahu akaita Jehova Nisi. Akaita Jehova Nisi. Eneo linaloitwa Refidimu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo madhabahu iliyojengwa Refidimu, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo madhabahu inayoitwa Jehova Nisi, akaapa kwenye madhabahu kwamba Bwana ameapa atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo madhabahu iliyojengwa Bashai, madhabahu iliyojengwa sijui wapi Isi, madhabahu ya mateso, yule aliyeijenga anaapa kwamba nitahakikisha watu hawatoki kwenye ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Anaapa kwamba nitahakikisha na waloga watu na watumikisha na wafanya misukule. Bwana Yesu asifiwe. Anaapa kiapo kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anatakiwa atokee Bwana Yesu kutengua hiyo madhabahu. Haleluya. Anatakiwa mtu mmoja ambaye anapiga maombi ya kuivunja hiyo madhabahu, si kumchekea chekea wala kumuogopa ogopa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kutoka 24. Haleluya. Kutoka 24 mstari wa kwanza hadi wa 6. Haleluya, haleluya. Kutoka 24 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema, kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 na wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana mkasujudie kwa mbali, na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Musa akaenda akamwambia watu maneno yote Bwana na hukumu zake zote. Watu wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akajenga madhabahu chini ya mlima. Chini ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Akapeleka vijana wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Madhabahu imejengwa wapi? Chini ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna madhabahu zingine zinajengwa chini ya mlima. Madhabahu nyingine ni vichuguu, madhabahu nyingine ni milima. Haleluya. Madhabahu nyingine ni miti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia Ezekieli 11. Ezekieli 11 mstari wa kwanza. Usome mpaka nikwambie achia hapo. Haleluya. Ezekieli 11 ni kupiga eneo walikojenga madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ezekieli 11 Kuanzia mstari wa kwanza.
Amina. Neno la Bwana linasema, tena Roho ikainua ikanileta hata lango la upande wa mashariki.
Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana. Upande gani?
Wa mashariki.
Eneo gani?
Wa nyumba ya Bwana.
Aha. Upande wa Upande wa mashariki ni eneo la mashariki.
nyumba ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna eneo aidha la mashariki au magharibi au kusini na kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaangalia tokea biashara yako ilipo, madhabahu iko upande gani? Tokea nyumba yako ilipo, je, unakadiria hii nyumba hapa ninapokaa madhabahu yangu ya mateso iko mashariki au iko magharibi au iko kusini au iko kaskazini au iko upande wako wa kulia au wa kushoto? Bwana Yesu asifiwe. Au iko kule chini bondeni au iko kule juu. Haleluya. Kule unatuma mashambulizi. Haleluya. Unaipiga hiyo madhabahu. Anasemaje?
Anasema lililoelekea upande wa mashariki, na tazama mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25. Na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya. Nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Yaani wanasema wakati wa kujenga nyumba si karibu, lakini pale wanakokwenda kufanyia mkutano wao wa kichawi ni upande wa mashariki, ni upande wa mashariki wa nyumba ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko walikojenga madhabahu kwenye lango la mji, upande wa mashariki wa nyumba ya nini? Ya Bwana. Yaani upande wa mashariki wa kanisa. Kanisa liko hapa, upande wa mashariki kuna madhabahu. Ndiko wanakotungia maovu, wanakotungia maovu, wanakolaania watu, wanakosema wakati wa kujenga nyumba si, anasemaje?
Wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Wanasema wakati wa kujenga nyumba si karibu, upande wa mashariki wa lango la wa nyumba ya Bwana ni eneo maalum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa tutoe unabii juu yao, au wanaotunga mashauri mabaya kwenye mji wetu, wanaotunga mashauri mabaya kwenye kijiji chetu, wanaotunga mashauri mabaya kwenye familia zetu. Haleluya.
Amen.
Angalia tena kwenye kitabu cha Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 23 mstari wa kwanza. Haleluya. Ili tuingie kwenye maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuingie kwenye maombi yetu. Hesabu 22 mstari wa 5, tuanzie hapo. 22 mstari wa 5. Soma Hesabu 22 mstari wa 5. Ili tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukapige eneo.
Hesabu 22 mstari wa 5.
Anasemaje?
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya
Bwana Yesu asifiwe.
Mpaka nchi ya wana wa watu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii ni hofu ya jamaa fulani, kiongozi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiongozi wa eneo. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona wana wa Israeli wanatoka Misri, akaona ni watu wenye nyota kali. Bwana Yesu asifiwe. Alipowaona kwa mbali akasema, ili kundi la wana wa Israeli wanaokuja hapa, Bwana Yesu asifiwe, watalamba vitu vyote kwenye eneo.